رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهى وزجر، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, leo mada tutakayoizungumzia ni kuhusu vitimbi vya makafiri dhidi ya Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi na manasara hawatoridhika isipokuwa mpaka waone mmefuata mila zao. Na hii ni mikakati ambayo wanaipanga kama Mwenyezi Mungu alivyotumurikia kwa kamera yake takatifu, kwamba hawa watu wana mikakati waizime nuru ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio lengo lao kubwa, mfuate mila zao ili wapate kuzima nuru ya Uislamu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Hili ndio lengo lao kubwa ambalo wanaenda mbio sasa hivi kuhakikisha kwamba wanauzima Uislamu. Waislamu, kabla sijaizungumza mada hii kiundani, naomba niwasimulie baadhi ya mambo ambayo leo yanatokezea katika ulimwengu wetu, mambo ambayo wewe nikikuhadithia utasema kweli hapa unauzimwa ni Uislamu. Katika nchi za Kiislamu ndo nchi ambazo zina vita vikubwa. Nchi za Kiislamu ndo nchi ambazo zimefanyiwa occupation. Mpaka Libya wamemuua kiongozi wake, kisha baadaye wakawagawa watu wake, wakamuua kiongozi wake. Sasa hivi Uislamu unapigwa vita sana pale Libya. Watu hawana muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri kama walivyokuwa wakimwabudu mara ya kwanza. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu waliingiliwa ndani yake, alafu wakagawiwa. Divide and conquer tactic ndiyo ambayo ilitumika, wagawe kisha watawale. Naam, ndani ya Libya wamegawiwa Waislamu, baadaye wakafanya makubwa ya kuyafanya. Sasa hivi wanajuta, na Mayahudi na Manasara wanafurahia hali hiyo, kuona kwamba Waislamu wamesambaratishwa, Waislamu wanachapwa, wanapigwa na wamefanyiwa occupation katika ardhi zao. Mmoja aliinuka katika kikao walichokuwa wamekaa makafiri, wakasema, unajua nini nyinyi, ili tupige vita Uislamu lazima tumalize kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kainua msaafu akasema, huu ili tuweze kupiga vita Uislamu lazima hii Qur'ani tuisambaratishe. Katika kabineti yao mmoja akainuka akauchukua msahafu akauchana chana, kisha akaulembea huko akasema, kama mnataka kuhusu Qur'ani, kama Qur'ani ndio sababu, basi mimi nimeshaichana chana, imeshamalizika. Wakasema la, sio hivyo, lazima tuiondoe Qur'ani katika vifua vyao hawa, kisha hata kama itabakia katika vifua vyao hawa Qur'ani, Hii Qur'ani tuifanye iwe ni kama nyumba iliyohamwa, wasiweze kuitumikia hawa, waihifadhi tu katika vichwa vyao, lakini wasione isipokuwa waone dunia tu, dunia na dunia na wao. Hapo ndo tutakuwa tumefanikiwa. Na naam, leo wamefanikiwa kwa asilimia kubwa wa kutujaza mapenzi ya dunia. Naam, Qur'ani tunayo katika vifua vyetu, tunakwenda nayo mashariki na magharibi. Naam, swala tunaswali, lakini hatupendani baina yetu, tumegawika. Na hiyo ndo tactic ambayo wametumia kwa ajili ya kupiga vita Uislamu na kutusambaratisha. Hatimaye tunajikuta katika dunia tunasafa na tunateseka, na kesho akhera pahala petu patakuwa si pazuri wanapotaka wao, na Mwenyezi Mungu atuepushe kwenda pahala pabaya. Lakini Waislamu tunataka tujitahidi na tujielewe sisi ni nani na wanataka nini Mayahudi na Manasara. Wanachokitaka ni kutugawa, kisha wakatutawala na tukahangaika katika ulimwengu, tukahangaika na kesho akhera. Hicho ndio wanachokitaka. Kule waliwagawa watu, wakawaambia kiongozi huyu hafai, amekaa miaka mingi madarakani, nyinyi hamuoni. Wakaingiza fitna nyingi, wakafanya haya na yale, wakafanya ya kuyafanya mpaka baina yao wao wenyewe wakapiga vita vikubwa vya kumtoa. Wao ndo walishiriki, kisha baadaye watu wa magharibi wakaja wakaungana mkono nao, majeshi ya Ufaransa na nchi nyingine nyingine zikaja zikasambaratisha pale. Sasa hivi inakuwa ni kilio kikubwa katika nchi ya Libya. Na hiyo ndo nchi zote za Uislamu zilivyofanyiwa, wanapeleka fitna, wanawagawa Waislamu baina ya Waislamu, kisha Waislamu wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yani inakuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, na ni vita vikubwa sana ambavyo havifai katika Uislamu. Waislamu sote sisi ni wamoja, sisi sote ni ndugu. Kisha wao wanakuja wanasuluhisha. Wakishasuluhisha wanachokifanya ni nini? Wanafanya exploitation of resources, wanachukua mali na rasilimali zilizokuwepo pale, wanakuja wanaingiza mifumo yao, wanasema human rights, na kuna vitu vingine vingine vingi ambavyo wanafanya introduction katika nchi za Kiislamu kwa ajili ya kukipiga vita kitabu cha Mwenyezi Mungu kisitumike wala kisifanyiwe kazi ya aina yote, na Waislamu wabakini Waislamu tamaa tu katika dunia, hawana lolote mbele ya Mwenyezi Mungu atakaporejea. Hilo ndo lengo lao kubwa. Ndugu zangu Waislamu, Afrika Mashariki Uislamu uliingia karne ya saba. Karne ya saba Uislamu uliingia, ni zamani sana. Inasemekana tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baadhi ya watu waliuleta Uislamu, baadhi ya masahaba waliuleta Uislamu Afrika Mashariki, katika miji ya Kilwa, Mombasa, Malindi kule Kenya kule uliingia Uislamu. Baada ya kuingia Uislamu watu wakaishi mutmainin, wakifuata utaratibu wa Uislamu. Watu waliishi kwa kusaidiana, watu waliishi katika kumwabudu na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kutomshirikisha na kitu chochote. Waliishi maisha hayo Waislamu. Ilipofika karne ya 15 Uislamu ukawa umeshajijenga kweli kweli. Ilikuwa ni Uislamu wenye nguvu, powerful Islamic states. Ile hali ya Uislamu ilikuwa ni hali yenye nguvu zaidi. Karne ya 15 Wareno au Portugal walifanya kuna kitu kinaitwa circumnavigation, kuzunguka ulimwengu, wakaingia mpaka East Africa. Vasco da Gama alipoona Uislamu umeingia na una nguvu, akatumia tekniki hiyo hiyo, divide and conquer, wagawe kisha watawale. Unajua alifanyaje katika kupiga vita Uislamu katika nchi zetu za Kiafrika Mashariki? Aliingia katika mji wa Malindi kule akatia fitna, kisha akaenda Mombasa akatia fitna. Hawa watu wawili walikuwa ni Waislamu. Hii miji miwili ilikuwa ni miji ya Kiislamu, watu wana imani ndani yake. Walipotiliwa fitna ya kidunia na mambo ya kidunia ya kipuuzi kabisa, wakapigana, kisha wao wakaingia wakatawala pale, wakafanya wanachokifanya, wakaongoza wao na kueneza dini zao za Kikristo na vitu vingine vingine ambavyo havifanani, vitu ambavyo havifanani na Uislamu. Wakafanya hivyo, na ndio tekniki hizo hizo walizozifanya leo katika dunia ya leo katika kutawala Uislamu katika miji mbalimbali na katika nchi mbalimbali.
Waislamu tusipokuwa makini tutagawiwa. Na bahati mbaya sasa Waislamu wao kwa wao ndani ya Uislamu wamegawiwa kwa ikhtilafu ndogo ndogo tu. Ikhtilafu hizi zilikuwepo tangu wakati wa Mtume. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fala yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha. Mtume anasema falan yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, asije akaswali mmoja wenu, nyinyi mnaondoka na msafara huu, lakini asije akaswali mmoja wenu isipokuwa wafike kule Bani Quraidha. Masahaba wameondoka, wako njiani, sala inakimiwa, muda wa swala tayari, wengine wakakimu swala wakasema bwana, lazima tuswali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imeandikiwa kitabu, ina wakati wake maalumu, kitaban mawquta. Kwa hiyo sisi lazima tusali. Unaona aya ya Mwenyezi Mungu hii, masahaba hao ridwanullahi alayhim. Wengine wakasema la, mmemsikia mtume nyinyi aliapa, alikula kiapo akasema tusiswali isipokuwa tufike Bani Quraidha. Kwa hiyo sisi tunasikiliza amri ya mtume. Wengine wakaendelea na safari. Wengine wakasema sisi ni amri ya Mwenyezi Mungu kwanza, kisha ndo amri ya mtume. Wakagawanyika watu hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika makundi mawili. Wengine wakaswali pale, wakenda, wengine wakaenda kuswali mbele huko Bani Quraidha. Mtume akaja, wakamuuliza, kila mmoja ana hamu ataka kuona nani amepatia zaidi. Mtume akawajibu akawaambia, nyote mmepatia. Walosali Bani Quraidha wamepatia, walosali njiani baada ya sala kufikia wamepatia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mmefata amri ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mmefata amri ya Mtume. Ikhtilafu hizi hizi Mayahudi leo wanazichukua na kutupiganisha Waislamu kwa Waislamu, hawapendani. Acha mambo ya kidunia, baada ya kutugawa kwenye mambo ya kidunia yasiyo na maana, wametugawa mpaka mambo ya akhera, mambo ya ndani ya dini yetu. Leo tumegawika na tumeleta chuki ndani yetu, ikhtilafu ambazo sasa hata tukizifanya vipi haziwezi kuondoka. Lazima tukae chini pamoja tuseme kwamba hizi ni ikhtilafu tu, lakini sisi sote ni Waislamu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwani Mwenyezi Mungu alisema vipi katika Qur'an? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan, nani mwenye kauli nzuri zaidi ya yule ambaye anawaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, akafanya vitendo vyema, wa qala innani minal muslimin, akajinadi akajinapa akasema kwamba mimi ni miongoni mwa Waislamu. Huyu ndio mwenye kauli nzuri. Mwenyezi Mungu hakusema mwenye kauli nzuri ni Salafi. Mwenyezi Mungu hakusema mwenye kauli nzuri ni Shia. Mwenyezi Mungu hakusema kama mwenye kauli nzuri ni Ansari Sunna. Mwenyezi Mungu kasema Muislam tu. Man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Kitu cha kwanza ni kuwaita watu na kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Njooni tumwabuduni Mwenyezi Mungu. Ala an yuwahidu Allah subhanahu wa ta'ala, ala an yuwahidu Allah. Watu waitwe waje wamwabudu Mwenyezi Mungu na wampwekeshe yeye tu na kutomshirikisha na kitu chochote. Wa amila saliha, kisha mtu afanye matendo mema. Waqala innani minal muslimin, kisha aseme mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu ndo kila kitu. Sisi hapa kila mmoja ana mambo yake, lakini ule utukusanya hapa ni Uislamu. Waislamu hatufai kugawana kwa mambo tu madogo madogo. Hatujui kwamba tukipigana sisi athari yake ni katika dini yetu na dunia yetu. Hatujui. Hatujui tukipigana chuki inayoletwa ni baina ya Waislamu, kisha waliokuwa sio Waislamu wanakuja wanajidai kusuluhisha. Unajua kinachofanyika baada ya suluhu zao ni nini? Kuleta mifumo yao ambayo hailingani na maadili yetu na Uislamu wetu. Kwa sababu sisi tuna maadili yetu, lakini pia tuna dini yetu. Maadili yetu sisi yanalingana na dini yetu, kwa sababu sisi ni watu ambao tumelelewa katika dini. Mifumo wanaoileta wao ni mifumo ambayo kila mmoja akisikia anaumwa na kichwa.
Lakini hawa ndo tunawafanya ndo wasuluhishaji wetu. Tusiwape nafasi hiyo Waislamu. Anayeinuka akasema anataka kutugawa, basi tusimpe nafasi ya kutugawa. Lazima tusimame imara. Lazima Waislamu viongozi wawaambie waumini, lazima maduati wawaambie waumini kwamba ikhtilafu zetu hizi zisije zikatupeleka pahala pabaya. Naam, tumetofautiana katika mambo mengi ya kijamii, ya kisiasa, kuna mambo mengi tumetofautiana ya kiuchumi, lakini ikhtilafu hizi zote tulizokuwa nazo zisije zikatupeleka pahala pabaya siku ya Kiyama. Maana kama tukipigana baina yetu Waislamu, sote sisi ni motoni tu. Na wanaotupiganisha wanalijua hilo, na ndio maana wanatengeneza kila mifumo, wanatengeneza kila chuki, wanatengeneza kila balaa ili wahakikishe Waislamu wanapigana wao kwa wao. Vita vya wenyewe kwa wenyewe, ndugu zangu, athari yake ni kubwa sana. Unajua kuna nchi mpaka leo hazijakaa sawa hizo ninazozizungumza, kwa sababu fulani kampiga mtu fulani, wanajuana, ndio wenyewe kwa wenyewe. Fulani kanipigia babangu, kaniulia babangu, huyu ni fulani huyu, na kwenda kumua na yeye. Yule anatoka na kwenda kumua baba, anakwenda kumuua mtu ambaye amemuulia babake. Yule mwingine aliyeuliwa naye ana jamaa zake, jamaa yake sema, mtoto wake anasema la, sikubali fulani kaja kuniulia mtu fulani wangu mimi, anakuja anamuua. Vita imeshamaliza jamani hapo. Lakini hii kuuana uana hii inaitwa kuuana uana, ambayo hii ni continuously inaendelea kwa muda mrefu, pengine haiwezi kupona kwa miaka 200 mbele. Visasi na visasi ni athari kubwa sana, na ndio maana wanaotaka kutupiganisha Waislamu huwa wanajua athari yake, kwamba hawa tukiwapiganisha sasa hivi visasi vyao hawa haviwezi kumaliza leo na kesho. Lazima tukae chini Waislamu, lazima tujue kwamba kitu gani kinaendelea. Hizi tekniki wanazozifanya za kutugawa na kututawala ni tekniki ambazo zipo miaka mingi. Lazima tukae chini tujue tunafanya nini Waislamu, wala asiinuke mmoja wetu akashajihisha kupigana baina yetu. Wallahi atakuwa amefanya kitu kikubwa sana na matokeo yake ni makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka nini Mayahudi na Manasara? Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu eti. Wanataka kuizima dini ya Mwenyezi Mungu. Wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu anaitimiza dini yake na nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata makafiri wakichukia. Na wanachukia kweli. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Wanasema hey, tunakuja kufanya introduction ya human right. Tunataka kuwaletea haki za binadamu nyinyi. Hamfati haki za binadamu nyinyi. Leteni uhuru bwana. Fanyeni multipartyism iwe okay. Na wale wengine waache wagombane bwana. Serikali sio, mfumo wa uongozi sio. Haya maneno yote haya wanakuja wanayaleta baina yetu. Sema sisi tutakusa katika baadhi ya nchi kwa hakika wanasaidia mpaka silaha. Hizi nchi za Kiislamu wanakuja wanasaidia silaha. Lazima tukae chini. Kwa hakika mahala petu kama tutakuwa hatufuati Mwenyezi Mungu anayoyataka, patakuwa ni mahala pabaya. Ni mahala pabaya sana. Mwenyezi Mungu atuepushie. Kwa hiyo wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao tena. Biafwahihim. Mwenyezi Mungu anawadharau hawa, anasema biafwahihim. Nuru eti unakwenda ukaipuliza nuru ambayo imeenea all over the world, unakwenda kupuliza tu kwa mdomo wako. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Na Mwenyezi Mungu anaitimiza nuru yake. Dini ya Mwenyezi Mungu itakwenda mbele tu maadamu wapo maduati mbalimbali, maadamu Waislamu wanaendelea kuipigania na kuitetea, maadamu Waislamu tunakumbushana kama hivi, maadamu Waislamu tunaeleweshana mambo ambayo hatuwezi kuyajua labda au hatukuweza kuyafikiria hapo awali.
Wallahu mutimmu nurihi, Mwenyezi Mungu anaitimiza tu nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri wanachukia. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha almushrikun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Mwenyezi Mungu ambaye anaitimiza nuru yake ni yule ambaye amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uongofu wa dini alhaqi, na kuna dini ya haki na mwongozo, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihiri kwa dini zote za uongo mbalimbali wanazozileta wanazozizusha. Walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia, hata kama watachukia, lakini Mwenyezi Mungu Uislamu wake utakwenda mbele tu. Kwa hiyo Waislamu, ni wakati wa kukaa kitako na kujielewa na kupendana baina yetu. Lazima tuhurumiane baina yetu, lazima tuhimizane katika kudumisha amani yetu, lazima tuhimizane katika ibada. Wallahi hakuna kitu kitakachotupelekea sisi tupate mafanikio ya duniani na akhera kama kushikamana na Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu atatupa riziki, maisha yatakuwa sahali na rahisi kuliko tunavyofikiria. Lakini hakuna urahisi wa maisha, hakuna urahisi wa maisha Waislamu katika kupigana na katika kuwekeana chuki baina yetu. Yule anakwenda dukani hauziwi, yule kule akimpanda daladala hapakiwi, yule kule hasaidiwi, mara yule kampiga yule, mara haya yote hayana maana. Waislamu, tulieni, mtafakari kwa akili zenu, kisha pimeni ninayokuambieni, halafu muone Uislamu na kuruhusuni kufanya haya. Sisi sote ndugu zangu ni wamoja, sisi sote ni Waislamu, sisi sote ni Wazanzibari na sisi sote ni Watanzania. Lazima tuwe kitu kimoja. Almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu wa Muislamu mwenzake. Wa innal muslimina ikhwa, na hakika Waislamu wote ni ndugu. Waislamu, mwisho wa khutba hii naomba nizisome aya ambazo Mwenyezi Mungu anaahidi kitu, kwa sababu dunia si kitu cha kung'ang'ania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Baada ya kuzisoma aya hizi Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Je, sikujulisheni na biashara ambayo itakuokoeni na adhabu kali? Tu'minuna billahi wa rasuli, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi watujahiduna fi sabilillah, na kupigania jihadi na kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu nyinyi na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hii ni bora kwenu nyinyi laiti kama mngekuwa mnajua. Kwa nini tusishughulikie haya Waislamu? Kwa nini tusifanye na Mwenyezi Mungu biashara ambayo tija yake ni kutuokoa na adhabu kali? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mwisho wa biashara hii mtakayoifanya na Mwenyezi Mungu ni kuokolewa na adhabu kali ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. Yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni dhambi zenu. Wa yudkhilukum jannat, atakuingizeni katika pepo. Angalia ahadi hizo za biashara hiyo. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo ndani yake inapitiwa na mito chini yake. Kisha mwisho anamalizia dhalika alfawzul azim, huko ni kufaulu kukubwa. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar Wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika alfawzul azim. Mwenyezi Mungu anasema huku ni kufaulu kukubwa. Na kufaulu ni kupi ndugu zangu Waislamu? Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kalima faqad faz tutlabu ala man udkhila aljanna. Ila kufaulu ni kuingizwa katika pepo. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Mwenyezi Mungu akiyazungumza mafanikio, hazungumzii mafanikio ya kupata dunia na kuikusanya dunia katika mambo fulani fulani, lakini anazungumzia kule kuingizwa katika pepo. Faman zuhziha 'anil nar, atakayekuwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa katika pepo, faqad faz, basi huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na dunia hii na starehe zake hakikuwa kitu chochote isipokuwa starehe zake ni starehe chache tu zenye kudanganya kwa muda mfupi, ni starehe za bandia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushikamana, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma naha wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala muqbilan wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy ar-rahmati wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahir al-awwab an-natiq bis-thawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.